Wakati ulio nao leo ni bora sana kuliko kesho. Ni kwa nini nasema hii? Kwa sababu wakati ni ukuta. Nyumba unayoijenga leo, baada ya miaka 50 ijayo, ujenzi wake unaweza uwepo wake hiyo nyumba inawezekana kuwa ni wa hovyo hovyo. Kwa hivyo kubomoa unaweza kuwa ni option bora sana kuliko kuiacha hiyo nyumba. Lakini ukiangalia vitu vingi tulivyovikuta zamani, madaraja, majumba, leo ukiviangalia vinaonekana ni vya zamani sana. Tazama hali ya mji, nyumba za zamani. Tazama madaraja, tazama makanisa, tazama nguo zako za zamani, namna ulivyokuwa zamani na leo. Kwa hivyo hoja yangu inabaki kwamba wakati tulio nao unapita. Kwa kadri siku zinavyokwenda, vile ambavyo unaviona kuwa bora leo vinaweza kuonekana havifai kabisa katika uso wa dunia. Kwa hivyo ndiyo maana ikiwa una mambo ambayo unatamani kuyafanya, yaanze sasa. Usisubiri kesho, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda, hicho unachotaka kukifanya kinaweza kuonekana baadaye tena hakina maana. Lakini ukianza kukifanya leo na siku zinavyoendelea, unaweza ukaendelea kukiboresha, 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 kikaendelea kuwa kizuri zaidi. Hakuna mtu anayejua kesho. Watu wengi walikuwapo na wamepita, kwa sababu wakati ni ukuta. Leo tupo, kesho tutazeeka. Kuna mambo ambayo leo naweza nikatamani kuyafanya nisiyafanye, lakini muda utakapopita sitaweza kuyafanya. Wako watu wengi ni wazee, ni watu wazima, ndugu zetu, baba zetu. Ukikaa nao anakuhadithia, anakuambia kwenye umri wangu mimi nilitamani kuwa bondia. Kwenye umri wangu mimi nilitamani kuwa mcheza sinema. Kwenye umri wangu mimi nilitamani kuwa kiongozi katika eneo fulani. Lakini kwa sababu tu fulani fulani nikasema labda ngoja, mambo yakawa magumu, maisha na hivi, changamoto za hapa na pale, sikulifanya hilo. Lakini kimsingi hizo ndizo zilikuwa ndoto zangu. Anatamani wakati fulani aurudishe wakati nyuma, lakini haiwezekani. Sasa hayo ni mafundisho sisi kwetu, vijana wa leo, watoto wa leo, viongozi wa leo, tunapokuwa tunapanga mipango ya maisha katika eneo lolote lile la maisha. Uko kazini, uko nyumbani, wewe ni baba wa familia, mambo ambayo unatamani yatokee, yenye kuleta ahueni na nafuu katika maisha ya watu, yenye kuleta mabadiliko katika jamii inayokuzunguka, jaribu kuyafanya sasa, kwa sababu wakati unaodhani unaweza ukafaa kufanya hayo mambo, inawezekana ukakuta umechelewa sana na yakawa hayana maana tena, ama we mwenyewe usiwe kwenye position ya kuyafanya hayo mambo kwa sababu muda umesha kupita. Leo unaweza kuwa binti mdogo ukawa miss, lakini miaka 40 ijayo ukiwa na miaka 60 huwezi kwenda katika ulingo huo. Leo unaweza kuwa kijana mdogo ukawa bondia, ukacheza mpira, lakini miaka 40 ijayo ukiwa na miaka 60, 50 huwezi kwenda katika ulingo huo. Kwa hivyo ni vizuri kujaribu kuishi zile ndoto ambazo tunazo, yale maono ambayo tunatamani yatokee, zile changes ambazo unataka kuzileta katika jamii, katika familia, zifanye sasa ingali una nguvu. Wakati ni ukuta, wakati wa sasa ni bora kuliko wakati ule unaokuja, kwa sababu hatujui kesho na hakuna aliyefika kesho. The world is open, look closely.